Maandamano ya Saba Saba yanazidi kudhihirika nchini. Familia ya Paul Nyambera katika kaunti ya Kisii inaomboleza ama inaendelea kuomboleza kifo cha mwanao anayedaiwa kupigwa risasi eneo la Kangemi hapa jijini Nairobi siku ya Jumatatu. Tazama.
Serikali nere ebwate richibu riane, bono iga timbwati chibu.
Hali ya simanzi na huzuni imetawala kijiji cha Bokinabanto, eneo bunge la Bobasi, kaunti ya Kisii, baada ya mwanao kudaiwa kupigwa risasi siku ya maandamano ya Saba Saba hapa jijini Nairobi siku ya Jumatatu. Wakizungumza na waandishi wa habari nyumbani kwao kwa huzuni, mama yake Paul anasimulia mazungumzo yake ya mwisho na mwanawe kupitia simu.
Anatoka hapa sauri ya umaskini, akaenda Nairobi kujitafutia, ndio anaenda kujitafutia. Sasa ilikuwa jana tunapata simu ati ameuawa, na wenye walimuua sisi hatuwajui.
Hadi sasa familia ingali na maswali mengi kuliko majibu, huku babake Paul Nyambera akidai haki kwa mwanawe na wahusika kuchukuliwa hatua mara moja.
Siku hii anatoka kwa kazi, anapita barabara, anatwangwa risasi, anatwangwa risasi. Sasa hauna kitu hata nyumbani hapa, hakuna kitu hata kitu chochote.
Sasa naomba serikali mnionee huruma vile nimekuwa hivi. Sasa hata hana nyumba, nyumba yake ni kidogo. Sasa sijui huyu watoto wake watasoma, sijui watasoma aje, sijui nani atawalisha, lakini naomba Mungu awasaidie.
Aidha, familia inadai kuwa Paul Nyambera hakuwa miongoni mwa waandamanaji, ila kwa bahati mbaya akapigwa risasi na kuaga dunia.
Sasa kutoka hapo kwa kazi wanakutana na serikali inamtwanga risasi. Sasa mimi nataka serikali inisaidie.
Anafanya wakati alitoka siku hiyo ya Jumatatu, siku ya maandamano, ndio alikutana na majenzi na askari furugu.
Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.